Timu ya mpira ya Simba Sport Club yatangaza kocha mpya, huku kwa upande mwingine kocha mkuu wa timu hiyo Didier Gomes Da Rosa atakiwa kukaa mbali na timu. Mtazamaji wangu, jiunge nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Timu ya mpira ya Simba Sport Club imetangaza kocha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao ni ukurasa official kabisa wa timu hiyo. Wameposti picha ya kocha huyo na kuandika hivi: tunajipanga kufika mbali zaidi kwenye michuano ya mwaka huu kwa kuimarisha benchi la ufundi kwa kumteua Thierry Hitimana mwenye miaka 42 kuwa kocha msaidizi wa klabu. Karibu kwenye timu bora nchini, kocha Hitimana. Timu hii ya Simba imemteua Hitimana ambaye aliwahi kuwa kocha wa Namungo kwa msaidizi wa kocha mkuu wa timu hiyo. Lakini baada ya timu hii kufanya hivi, watu wengi kwenye komenti wamekuwa wakiuliza hatma ya kocha Selemani Matola ambaye yeye ndio alikuwa kocha msaidizi wa timu hiyo. Lakini kufuatia yote, watu wengi wamesema huenda hili limetokea kwa sababu ya kile CAF ilichokifanya au ilichokitangaza hivi karibuni, ambapo tumeona shirikisho la mpira barani Afrika CAF limetangaza sheria au taratibu ya makocha wote ambao hawana leseni hawataruhusiwa kukaa karibu na timu, yaani kwenye benchi la ufundi. Badala yake watakwenda kukaa mbali majukwani na kutazama timu. Katika listi ambayo CAF imetoa ya makocha ambao hawataruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi, jina la Didier Gomes Da Rosa ambaye ni kocha mkuu wa Simba limo katika makocha ambao CAF imesema hawana vigezo vya kukaa kwenye benchi la ufundi. Hivyo kwenye ligi za mashindano ya klabu bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, kocha Didier Gomes Da Rosa hataruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi kuongoza timu, bali atatakiwa akakae kwenye sehemu za washangiliaji au watu ambao wanatazama timu. Hiki ndo kitu ambacho watu wengi wamesema huenda labda huyu Thierry Hitimana aloteuliwa huenda anayo leseni hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba yeye atakuwa anakaa kwenye benchi la ufundi badala ya kocha mkuu Didier Da Rosa. Lakini vile vile watu wengi wameulizia timu Matola wakisema Matola mbona alikuwa kocha mzuri tu, nini kinatokea, Simba inaendeshwa vipi? Na komenti nyingi kama unavyoziona hapa. So hii ni kitu ambayo imetokea, nikasema nikuletea hapa. So kwa habari zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media, hakikisha umesubscribe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.